Lennox Sengre kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukisalia na taarifa kuhusiana naye marehemu Jenerali Francis Ogolla, ni kwamba kwa heshima za mwisho kwa mwendazake Jenerali Francis Ogolla, jeshi liliangazia desturi na alama maalum za heshima ambazo hupewa tu mkuu wa majeshi ya ulinzi wa Kenya na kamanda mkuu wa vikosi vya ulinzi nchini. Hii ni pamoja na kupigwa risasi 19 miongoni mwa michakato mingine. Ann Odida na maelezo zaidi.
Sherehe iliyofanyika leo katika kijiji cha Ng'iya, kaunti ya Siaya, ilifanana na sherehe zilizoshuhudiwa wakati wa ibada ya kumbukumbu katika uwanja wa michezo wa Ulinzi jijini Nairobi mnamo Jumamosi kwa heshima ya afisa aliyekuwa shujaa wa kijeshi ambaye alifariki dunia, marehemu mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla. Michakato hii ilileta hamu kubwa ili kujua ni nini hasa hutendeka katika mazishi ya afisa mwenye hadhi ya juu kama hii. Na wakati nchi inaomboleza mwisho wake Jenerali Ogolla pamoja na maafisa tisa wa kijeshi ambao walipoteza maisha yao katika ajali ya helikopta huko Elgeyo Marakwet, bendera moja tu ambayo ni bendera ya rais ilikuwa ikipepea hadi juu, huku zingine zote zikipepea nusu mlingoti kwa heshima ya wanajeshi walioanguka. Maafisa wa kijeshi leo walivalia mavazi kamili ya kijeshi, tofauti na Jumamosi ambapo maafisa wote wa kijeshi walivalia sare za kivita ambazo kwa mujibu wa naibu mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Charles Kahariri ilikuwa ni kwa heshima ya mkuu wa majeshi aliyefariki akiwa katika shughuli za kazi.
Conducting this ceremony dressed in combat uniform. This is in honor of our general who died in the operation area conducting operational duties in the North Rift.
Luteni Jenerali Kahariri katika rambirambi zake za kumkumbuka mtangulizi wake aliwahakikishia rais na nchi kwa ujumla kwamba kudumisha usalama wa nchi kutasalia kuwa kipaumbele cha juu kama ilivyokuwepo Ogolla alipohudumu.
The military, the loss that we have felt, and once again assure His Excellency that as the general would have wanted, we continue to soldier on and ensure the security of this country.
Kabla ya mwili wa jenerali kuzikwa, jeshi lilifanya heshima za mazishi kwenye kaburi ambazo zilijumuisha mila tatu za kijeshi, ikiwa ni pamoja na sauti ya tarumbeta ambayo iliashiria kutoa orodha ya mwisho ya majina maarufu rivali. Kila aliyehudhuria alitakiwa kusimama tisti kuangazia dakika moja ya kimya kama ilivyo desturi wakati wa kuaga mwanajeshi. Hatua hii ya heshima ilifuatiwa na saluti ya risasi 19, mila ambayo inazingatiwa tu wakati wa kuzika kwa kamanda mkuu wa vikosi vya ulinzi au mkuu wa majeshi. Hatimaye chapisho la mwisho maarufu The Last Post lilichezwa, kumaanisha safari ya mwisho ya mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Francis Ogolla na kumalizika kwa wajibu wake. Ann Odida, TV4.